Good morning, thank you very much. Honestly, I cannot say too much about the preparation because, as you know, we are so busy to prepare. Last week the derby, we played Sunday. Yesterday we did a training session to recovering, to see the condition of fitness of the players. We traveling, and today we'll do a small training session as well. As a technical staff, we working a little bit in the video analysis of the Coastal Union, and today we will see more that. But honestly, the preparation for this game is only that.
How does it affect your squad?
It's a good question. Normally, will affect in the physical, in the fitness of the players. After one big, big game like we did Sunday, they have a small injuries, knock, the recovering is a little bit more difficult. And plus the long trip, huh? 6 hours traveling by bus after the game, when normally you need to recover, the player need to recover. This affected, especially in this issue. The good thing is we had a very good result, motivate us, everybody's motivated, and sometimes you leave this tiredness because you are very, very happy, motivated, and that. But I think should be a little bit problem in this side. Honestly, I don't watch how is the position the team we play, because sometimes result is an accident. I respect. I saw some games from Coastal Union. They lost some game very bad, sometimes bad luck, is football like that, but every game is different. And I think when the team that are in this position and play again a big team like Yanga or is in the top on the low, they will be motivated, they will be fighting, and they will be very difficult. I expected a difficult game for us. The pitch is not ideal for our game, but we need to play and we'll see what happens. But respect the opponent like if he's in the same point as us.
Coach, have any rotation tomorrow according to use more energy last game?
Tomorrow you will see. Probably, yeah. Even probably some player cannot play because there are injuries. We have problem with 2-3 players. Some injuries with concerned me. I don't know if they will recover for Wednesday, but it's a possibility, yes.
Thank you, coach.
Kwa majina naitwa Abutwalib Mshery, mchezaji wa Yanga African. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kutokana na mchezo wa kesho, tungeomba mashabiki zetu waliokuwepo Tanga na mikoa karibu na hapa waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu kwa sasa hivi kila mechi ni muhimu sana kupata pointi tatu muhimu kuelekea kuchukua ubingwa. Wajitokeze kwa wingi, tuwaombe, kwa sababu sisi kila mechi kwetu ni muhimu, tunahitaji pointi tatu kwa sababu endapo tutapoteza mechi utaacha gepu kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wao kujitokeza na inshallah tutashinda. Nahisi sio Coast tu, kwa sababu kila timu inajipanga vizuri, na haswa tukikutana na timu yoyote, timu kubwa kukutana na timu yoyote za chini yako waga zinacheza vizuri sana, kwa sababu wanataka kupata matokeo mbele yako. Kwa hiyo si Coast tu, timu yoyote ambayo tutakutana nayo tunaweza kuongea vile vile kama tutakavyokutana na Coast. Yeah, ndo swali kama nilijibu hapa ni vile vile, si Coast, si ni mfano mzuri umeongea kama EF, ni mechi ambayo tumeenda kupoteza. Kwa hiyo haina haja kuiongelea kwa sasa hivi, lakini timu zote ambazo tutakutana nazo hamna mechi itakuwa rahisi katika ligi, kwa sababu kila timu imejipanga.